Mwisho na mwanzo kukuona kwenye chumba changu.
Mume wangu. Nisamehe mume wangu.
Sitaki kusikia, sitaki kusikia chochote. Chochote sitaki kusikia.
Sasa unanifukuza na mtoto mdogo, naenda wapi mimi mume wangu sasa hivi?
Mtoto wangu huyo hata fanani na mimi. Kusingiziana tu mtoto wangu nimemlea mpaka hapa natosha. Nimekuvumilia tu, nilikuwa nakuangalia tu mimi mwanangu na sura yangu hata kidogo hapa.
Leo unamkana mwanao Baba Tima.
Baba Tima. Sikiliza. Mama Tima, nakuja nikwambie kitu kimoja. Sitaki nikuone. Mkataba mimi na wewe tushaishana.
Nimekosea nini mimi Baba Tima? Nimekosea nini Baba Tima mimi?
Sitaki kusikia makelele yako tena. Sitaki ujaze watu hapa ndani kwangu. Sitaki ujaze watu.
Mungu naomba unisamehe mume wangu.
Leo sina mengi ya kuwafundisha. Monta, naomba nikusanyie madaftari yangu uniletee ofisini. Umesikia? Utakusanya madaftari yote utayaleta ofisini.
Pole sana mwanangu.
Pole pia mama.
Asante. Mbona hivyo?
Hamna mama.
Kuna tatizo?
Hapana. Kuna vitu vya shule mama nadaiwa.
Ni vitu gani?
Kuna makaunta yanatakiwa. Kuna sketi ya shule pia wameniambia natakiwa niwe na sketi ambayo ina marinda. Na shati la shule pia nibadilishe.
Gharama kama shilingi ngapi?
55,000 mama.
Hapa nilipo mwanangu, pesa niliyokuwa nayo hii hapa, 2500 tu, na hii pesa ni kwa ajili ya kula. Mle ndani kuna uji wa muogo nilioweka chumvi, na mzee hapo jirani kanipa ndizi kwa ajili ya kula jioni, niweke na chumvi ili tule mwanangu. Sina kitu mwanangu, sina chochote hapa nilipo. Maisha ni magumu sana kwetu mwanangu. Unavyolia unanihuzunisha mamako. Mamako anaumia mwanangu. Hebu usilie, sawa? Yataisha haya, ni mapito. Sawa mwanangu? Yatakiwa usome mwanangu, sawa? Wala usikate tamaa, sawa? Usikate tamaa, usilie mwanangu, ni mapito. Nenda ndani, kapashe tumbo. Sawa? Kanywe ule uji. Usilie mwanangu. Sawa mama?
Beti boti bata. Beti boti bata. Bati se bata beti boti. Bati se bata beti boti. Os bita to make the bita bata beta. Kantan.
Ndugu yangu, unamuona una macho yake yalivyokuwa makubwa, katumbo la chura, unamuonaje kwanza huyu?
Nimemuona shoga yangu.
Hivi nyinyi amwone jinsi anavyokuja mchafu mchafu, hajapiga pasi. Hii inanituaibisha kwa kweli, si wasichana.
Shoga yangu, jiangalie hilo shati kama kifungashio cha kidonda.
Yaani amechunda kama mihogo ya kuchemsha.
Basi mkae kimya. Yanawahusu nini?
Timalisa, mbona uko hapa na wenzio wapo darasani na sasa ni muda wa darasani?
Ni kweli mwalimu. Leo nimechelewa kufika shuleni mwalimu. Kwa hiyo mwalimu wa math kanizuia leo nisiingie kwenye kipindi.
Na pia ujitahidi kuwahi kwa sababu imekuwa ndio kawaida yako kuchelewa. Wewe kila siku ni mtu wa kuchelewa tu. Ujitahidi kuwahi.
Sawa mwalimu, mimi nimekuelewa.
Lakini mbona kama upo sawa?
Nipo sawa mwalimu.
Punguza mawazo, soma. Elimu ndio kila kitu. Elimu ni ufunguo wa maisha. Ushanielewa? Fanya yote lakini usije ukakosea kwenye swala la elimu. Aliyosoma kasoma. Umenielewa?
Sawa mwalimu, nashukuru.
Kono kono mino
Basi mtakuwa mmeelewa. Kiwakilishi husimama badala ya nomino.
Kwa kama tuseme nomino zinasimama kama jina la mtu.
Ndio.
Mahali, tuseme labda kama hivi mtu hayupo.
mfano mimi hapa mahali
Ndio.
Kwa hiyo kiwakilishi kinakuja kusema labda kama yule.
Basi mmeelewa.
kama yule nomino kama vile Aisha, Juma, Shabani. Ah, kumbe ndio hivyo. Yaani mimi nimekuelewa sana. Yaani ticha nisemaje? Yaani umenifungua macho. Saa kitambi kila siku alikuwa ananipiga darasani.
Msijali, basi mkiwa na shida mtaniambia.
Haya sawa, nashukuru sana. Ni hapa kote, umeona hapa, yani kuanzia hapa kote ni kote, sielewi mwalimu anavyofundisha, maana mwalimu anafundisha haraka huyo.
Yaani mimi nimeelewa
Umeelewa eh?
Kama ingetoka kwenye mtihani hapa ningekosa zote.
sana.
Malisa mwanangu. Bema. Umeona maisha yetu jinsi tunavyoishi. Mimi hapa nilipo sina kitu, si chochote. Unajua udhaifu wangu wa miguu mwanangu. Nikisimama sana dakika 2, 3, siwezi kuendelea na safari. Soma sana mwanangu. Japo mitihani yako unafaulu vizuri, lakini haitoshi. Wewe ndio kila kitu kwangu.
Mama, nakuahidi pamoja na magumu tunayoyapitia, nitasoma kwa bidii mamangu. Nakupenda sana mama.
Mimi pia nakupenda mwanangu.
Nataka nikuulize swali kidogo.
Niulize.
Eti ni kwa nini wewe kila siku unapokuja shule kwanza unafika umechelewa, alafu pia unatoka shuleni bado siku hujatoka, yaani wewe unaye kutoka, kwani shida ni nini? Maana tukuelewi.
Abigaili bwana, usijali rafiki yangu. Mimi niko sawa, sina shida yoyote.
Kweli? Sio kwa eneo moyoni?
Hapana, niko sawa.
Sawa bwana.
Haya, nashukuru bwana kwa kunijali.
Haya, kwa muda umeshaenda, sasa ni jioni, tushamaliza vipindi vya jioni. Acha basi niende nyumbani, tutakutana kesho.
Melissa rafiki yangu, hii kazi itanipatia pesa kweli ya kunisaidia mimi pamoja na mama yangu?
Yaani unauliza pesa? Pesa kwenye hii kazi? Yaani hilo jambo dogo sana. Alafu kwanza unabidi ujiamini mtoto wa kike. Yaani hapa kupata pesa ni muda wote saa yote. Ila tu unabidi ujitengeneze. Hii habari ya kuzubaa zubaa hii watu hawataki. Unabidi uchangamke mtoto wa mjini. Ushaingia mjini, utapata hela wewe mpaka utachanganyikiwa.
Melina rafiki yangu, kumbuka mimi ni mwanafunzi bado nasoma. Mama ananitegemea sana.
Yaani mimi mwenyewe nilipo hapa ni mwanafunzi nasoma chuo huu mwaka huu. Na najilipia mwenyewe ada chuo na hakuna kitu chochote kinachonisumbua. Kwa unaogopa kusoma? Kusoma mbona unajipangia tu mwenyewe ratiba zako? Kama hivi hapo unakuja jioni, kule unajipangia mwenyewe vizuri ratiba zako zinaenda, usiku kama huu unakuja kujiokotea maokoto yako, kesho asubuhi unaenda zako shule kama kawaida. Cha ajabu nini? Madam, Kama vile nilivyokuahidi, nilikuahidi nitakuletea msaidizi mwenzangu ambaye tutakuwa tunasaidiana hapa, ambaye ni huyu hapa.
Ndio.
Uzuri wake nishamuelekeza kila kitu. Yaani hapa hakuna tena kumpa maelezo wala nini. Labda tu msaidie tu kumpa ya ziada.
Binti, karibu sana. Ulisema unaitwa nani vile?
Naitwa Tima. Wengi hupenda kuniita TIMALISA.
Ah, karibu sana. Melina,
Abe madam.
nilikuwa naomba mkajiandae. Tunajua leo Jumamosi tutakuwa na kazi.
Ndio. Ndio.
Sawa. Pesa itopatikana tuweze kumsaidia huyu aweze kununua hata mavazi. Sawa?
Sawa.
Bosi, niambie.
Ah, poa.
Unaona watoto? Watoto wakali. Kuna mtoto mbichi nimekuletea. Mali mpya kabisa. Unaionaje?
Hebu inuka ile. Ah, okay. Na wewe inuka kwanza. Nimeona lakini huyo hapo zaidi.
Umemuelewa sio?
Yes.
Haina shida. Mimi ni keshi yetu, unajua mambo yetu ya.
Ah, kwa hiyo uniamini?
Bosi kubwa.
Uniamini?
Watoto, unajua bosi mkurugenzi kitambi manager.
Yaani uniamini?
Nakuamini.
Uniamini kweli?
Nakuamini sana.
Uniamini?
Nakuamini bosi wangu. Sikuamini vipi wakati wewe mzee mama hela eh? Wewe ni keshia tu hapo, chukua uende naye.
Basi akirudi atakuja nazo. Sawa.
Basi sawa, usiniangushe lakini.
Ah.
Unataka kazi hutaki?
Nataka kazi madam.
Unataka kazi? Haya ndio makubaliano yetu. Malisa, usiniletee masiala. Sawa eh? Ulivyokuja kuomba kazi hapa, nataka ufanye kazi kweli.
Naomba unisamehe madam.
Nikusamee kwa mimi ninachohitaji ni pesa. Ukija hapa, ukiingia humu ndani, wewe una pesa. Unanielewa?
Sawa madam.
Unajifanya uje wakati ni Concord. Si nimesikia umetoka huko unajua kila kitu wewe. Kesho nahitaji hela hapa. Sio nije na machozi unaanza kulialia ovyo, sitaki. Unanielewa?
Ndiyo, nimekuelewa.
Nitokee hapa. Si unamwona mwenzio Melina anavyojituma? Sasa nataka ujitume hivyo hivyo. Nilikwambia hii kazi inahitaji nini? Inahitaji nguvu, inahitaji ujasiri. Sasa ujasiri wako uko wapi? Na uliitikia tu vizuri.
Vijana wenzangu amkeni, ndo muda kwenda shule. Ninyi viongozi wa baadaye, anasa zote tupa kule. Mna ndoto nyingi mmebeba kwa
Vipi? Mbona uko wima?
Nipe pesa yangu.
Pesa? Pesa ya nini sinakuuliza?
Kaka, tulielewana, tumefanya na tushamaliza. Sasa nataka pesa yangu.
Umefanya na mimi? Wewe umefanya na mimi? Sasa sikiliza. Ya yule nikuja nimelewa hapa, niko mbwi, niko maji hata mlangoni mwenyewe sijui nimepita saa ngapi. Jana kwa kweli mimi sikumbuki kama tumefanya kitu chochote mimi na wewe. La msingi, panda uwanjani tupige mechi.
Usitake kunichanganya. Naomba pesa yangu. Tulielewana bao hilo moja na tushamaliza. Naomba pesa yangu.
Sasa bao moja nani kafunga? Mimi sijafunga goli mimi leo. Nikwambia jana nilikuja nimelewa.
Usitake kunichanganya akili yangu. Usinichanganye akili yangu. Naomba pesa yangu.
Sijawahi kuibiwa hata mara moja. Na huwezi kuniibia kiasara hasara hata mara moja. Kama umezoea kuwaibia wanaume wengine huko ambao hawajafanya naye mapenzi, leo kusingizia umefanya mapenzi, mama hapa kwangu umenoa. Panda tupige mechi, nikupe chako utembee. Mimi mwenyewe sina shida kukaa na mwanamke.
Sawa, mimi nashukuru, naondoka. Lakini kakangu, kwa kitendo ulichonifanyia, kuanzia siku hii ya leo hutofanikiwa maisha yako yote kamwe.
No, leo malaya anamlani mtu. Kwa kitendo ulichonifanyia, hutofanikiwa maisha yako yote.
Usingizi gani huo mpaka saizi? Tima,
Hey, mama bwana, nimechoka mama, niache.
muda wa kwenda shule huu mwanangu. Hebu amka basi. Tima,
Mama niache mama.
hivi unajua saa ngapi saizi?
Mama niache bwana, nilale kidogo.
Inatakiwa uwahi shule. Tima, shule ndio kila kitu mwanangu.
Mama bwana.
Jitahidi mwanangu, amka uende shule.
Mama nimechoka.
Sawa umechoka lakini jikaze. Shule itatusaidia baadaye. Jitahidi basi mwanangu. Umeona kumeshapambazuka.
Mama nimechoka.
Ndio umechoka, lakini jitahidi.
Mama bwana, naomba nilale kidogo tu.
Hapana. Hebu nyanyuka ukajiandae, fanya haraka.
Da, lakini mama nimechoka.
Ndio umechoka. Hata mimi mwenyewe najua mwanangu kuwa umechoka.
Wakati wenzako wanaondoka, mimi naomba tuonane mimi na wewe.
Sawa.
Na maongezi kidogo.
Sawa.
Basi sawa, lakini sikia, fanya kama nilivyokuambia. Usiniangushe.
Sawa. Nikipata muda nitakuja.
Basi hamna shida. Mimi nitakusubiri pale pale au unasemaje?
Sawa, lakini sitokaa sana.
Hamna shida, mimi mwenyewe si ndio kuchelewesha. Sawa.
Sawa.
Poa, jitahidi basi sawa. Tukutane pale pale.
Mama atakuwa na wasiwasi sana.
Sawa mpenzi. Lakini nilikuwa nimekuzoea mpenzi wangu. Ila mpenzi wangu, sawa, unaweza kwenda.
Lakini huko uendapo, tambua kuna mtu ambaye umemwacha hapa anakupenda sana.
Kweli.
Maana nisipokuruhusu ukaenda, siku nyingine mama anaweza kukwambia usitoke.
Umeona eh?
Sawa mpenzi wangu. Mpenzi wangu, nafurahi sana nikiona wewe.
Nafurahi pia.
Okay. Kwa hiyo unaenda kujiandaa, si ndio?
Ndio.
Sawa, wewe kajiandae basi. Alafu unapoenda kujiandaa, kwenye suruali yangu kuna shilingi 30,000. Utachukua, itakusaidia kwa matumizi. Sawa mama?
Sawa.
Haya mpenzi wangu.
TIMALISA mwanangu,
Abe mwalimu.
nimekuita hapa, sikutaka kuongea saa zile pale mbele ya walimu wenzangu. Nimekuta tuongee hapa pembeni kama marafiki, mimi na wewe. Ni kipi ambacho nakipitia?
Hapana mwalimu. Kwa nini mwalimu unasema hivyo?
Nimeongea hivyo kwa sababu saa zile ulikuwa umelala darasani. Alafu mimi nakujua wewe ni mwalimu, ni mwanafunzi wangu ambaye nakutegemea na una akili sana kushinda wanafunzi wengine, lakini nakuona haupo sawa.
Hapana mwalimu, yaani ni changamoto tu za maisha.
Sasa hizo changamoto za maisha ndio nilikuwa nataka uziweke wazi kwako mimi mwalimu, nijue tunafanya fanyeje, nijue tunasaidianeje.
Ni upande tu wa nauli mwalimu. Kuna muda nachelewa darasani kwa sababu ya nauli. Ndio kama hivyo, lakini niko sawa kabisa mwalimu.
Chakula unapata kama kawaida,
Ndiyo mwalimu.
masuala ya mavazi, kuanzia masuala ya uniform, viatu, mabegi unapata kama kawaida, kama inavyohitajika kila likizo.
Ndiyo mwalimu.
Usilie, usilie, naomba usilie. Ninachotaka mimi ukiwa mwazi, nitakusaidia, tutakuwa bega kwa bega. Mimi sikuchukulii kama mwanafunzi tu, mimi nakuchukulia kama mtoto wangu. Ushanielewa mwana nani TIMALISA?
Ndiyo mwalimu.
Ushanielewa? Mimi nakuchukulia wewe kama mtoto wangu, sikuchukulii kama mwanafunzi, na ndio maana nikakuita hapa pembeni tuweze kuongea.
Ndiyo. Sawa mwalimu. Nimekuelewa, lakini mimi niko sawa. Kama nimekukosea mwalimu, naomba tu unisamehe.
Hapana, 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 hapana. Hujanikosea.
Kwa mambo vipi?
Poa, yani kama unavyotuona hapa, yani hatuna baya.
Swali mko poa? Hebu niwasalimie. Ah,
Hamna bwana.
wanawake wote wanakuwa wengine wazuri, wengine wabaya, mimi
Hamna bwana. Ngoja nikwambie.
sasa subiri sasa nichague mmoja mmoja.
Subiri kwanza basi.
Sasa wote nitaweza kweli. Au niondoke na nyinyi wote?
Tuelewane. Tushatuangalia. Basi mchague mmoja.
Okay, nimwangalia. Okay. Ndio namchagua.
Tuelewe.
Niwaone basi, geukeni basi. Unajua biashara mna mvuto nini? Hebu katika basi kidogo hata tingisha tingisha nikuone unayaweza yaliyomo yamo na wewe mtona. Nisubiri mmoja mmoja.
Si utulie na wewe.
Acha leo niende na huyu, kesho nakuja, usijali. Naondoka na huyu leo.
Basi usijali shogangu.
Baadaye.
Tutaonana baadaye. Haya, bye.
Pale pale tutakutana.
Binti, tangu nianze kununua wanawake sikuwahi kukutana na mwanamke fundi kama wewe. Kwanza unayajua mapenzi, pili unajua kucheza. Sijawahi kufikiria kuwa mwanamke atafika katika eneo hili nikamlipa pesa sawa sawa, lakini leo umenikosha moyo wangu, na hii ni ya kwanza tu ambayo ile nilokuahidi. Ikifika asubuhi itakupatia 60 30 nyingine, sawa?
Na ninakuahidi kila ninapokutana na mimi itakuwa dau tunazidi kupanda, na ikikupendeza tutakuwa tunakutana juu kwa juu, au unasemaje?
Sawa, mimi nimekubali.
Unasema kweli? Kazi imetangaza.
Ndugu yangu, katika kuzunguka kwangu kote kaka, nimekutana na pini. Sio siri brother, siku zote unaambiwa unaweza ukazunguka kwa malaya, lakini kuna malaya wengine unaona tofauti kabisa. Kaka, yule mtoto kwanza jinsi anavoniendo misili ya mtu ambaye mimi ni mpenzi wake au mume wake. Ninahisi yule binti. Kwa hiyo unanicheka. Sasa mimi nakwambia ndugu yangu unanicheka. Ukweli ndio huo.
Kaka, wewe kwa kumpa sifa zote hizo mwanamke anayojiuza, malaya ambao unanunua, unapiga, unaondoka, leo unamsifia kiasi hicho.
Ukweli ndio huo. Kaka, sikuwahi kukutana na malaya kama vile. Sikuwahi kukutana na malaya kama vile. Lakini pia nina mashaka.
Mashaka?
Yule mtu nahitaji kujua nyumbani kwao. Nina wasiwasi naye.
Hem, ngoja. Hem, subiri kwanza. Unataka uende kujitambulisha kwao au unataka ukapajue kwao?
Ninataka nikujue kwao. Nina wasiwasi naye yule binti. So, kuna viashiria ninaviona kabisa kwangu vina picha sivyo ndivyo. Nataka nimjue mama wake mzazi. Nataka nijue nyumbani kwao kukoje.
Kaka, hii kali. Hii kali sana kaka.
Hii pesa imetoka wapi na imefikaje ndani?
Mama, hii pesa ni ya kwangu.
TIMALISA mwanangu.
Ndio mama.
Umepata wapi kiasi cha pesa kikubwa kama hiki? 85,000.
Nimepata shuleni mama.
Ndio akupe pesa zote hizi shuleni?
Tukiwa tupo shuleni mama, kuna wanafunzi nawaelekeza kusoma, kuandika. Kuna vitu baadhi nawasaidia. Kwa hiyo nikiwasaidia wananipatia pesa. Wakinipatia nakuja na naweka kidogo kidogo ndani.
Tima mwanangu, nakubali maisha ya mimi mamako ni mabovu. Nakubali unapitia wakati mgumu.
Lakini sio kwa kiasi hiki. Na mimi sijapenda, ni udhaifu wa miguu yangu mwanangu. Na tatizo unalijua. Na ndio maana unapitia maisha haya. Unapitia maisha ya kudharaulika, maisha ya kunyanyasika. Sio kusema mama yako anapenda, naumia mwanangu. Lakini kwa pesa hizi hapana.
Mama, hizi pesa nazipata kwa wanafunzi wenzangu. Mwenye kunipa 5,000, 2,000, 1,000 hadi 10,000 mama.
Umenikumbusha mbali sana.
Usiseme hivyo mama.
Kaka, mimi sikushauri hilo jambo.
Kaka, nikwambie kitu. Kuna muda unahitaji niwe na maamuzi magumu. Kwa muonekano kabisa yule ni mwana wako. Kwa hiyo si vyema brother nikakosa kwenda.
Subiri kwanza. Wewe umeona nini mpaka ukathibitisha ukasema yule kweli ni mtoto wako? Nini kilichokufanya ukajua yule ni mtoto wako?
Zipo alama ambazo zimekuwa kwenye mwili wake. Alama hizo ndizo zimesababisha mimi nijue yule ni mtoto wangu.
Si ushatembea naye?
Brother,
Mara ngapi unatembea naye?
brother, sina jinsi.
Ina maana wakati watembea naye hizo alama hujaziona kama hujaziona leo?
Brother, sina jinsi. Nikwambie ukweli. Sasa ni bora nikajue moja kwa moja. Nifike kwao, nikutane na wazazi wake, kisha nijue na kwamba kama kuna tatizo lolote bora tulimalize. Kuliko hivi mimi nikaendelea kukaa na ili dukuduku ambalo sielewi nalimaliza lini. Sijui brother.
Ndunga. Hey. Sikiliza. Mimi lakini binafsi sikushauri mimi uende kwao. Na kama utahitaji kwenda, sawa bwana, ushauri wangu tafuta watu wazima.
Brother.
Watu ambaye waweza kuzungumza na yule mama.
Hivi utambua kwamba nimuite mtu mzima afu nimwambie kabisa kwamba eti mimi nimetembea na mtoto wangu kweli? Naye aende kule atambue mimi nimetembea na mtoto wangu. Brother, wacha nilikuvae mwenyewe.
Sasa utamtazamaje usoni? Utamwangalia yule binti, utamwangalia yule binti usoni. Haikigundulika kweli ni mtoto wako, utamwangaliaje?
Samahani, ulisema unaitwa Tima nani?
Mimi na yeye tumekuja kufanya biashara. Haya mengine hayakuhusu.
Ni kweli hayanihusu, lakini kwani kuna tatizo lolote mimi kukuuliza kuhusiana na swala la jina la babako?
Sikiliza nikwambie. Nakwenda kuzima taa. Na sitolala kama tunavyolalaga. Ukimaliza shida zako tu, naomba unipatie pesa yangu. Pia nakupa onyo. Masuala ya kufuatilia familia yangu hayakuhusu na ukome. Mimi na wewe ni biashara tu basi.
Hapa sitaki masikitiko, sitaki masikitiko hela nini? Ninachotaka hela yangu niondoke.
Sawa mama, sawa mama.
Hamnielewi?
Mama, kwa nadai kodi ya miezi mingapi?
Ada ya miezi 6.
Miezi 6. Samahani mama. Miezi 6 ni sawa na shilingi ngapi?
150,000. Changamkani muda mimi, muda huu.
Sawa. Mama, usilie mama.
Jamani, kufutana machozi hapa hamna. Kufutana ndani. Na yaani sasa hivi nataka kodi yangu mimi niondoke. Sitaki maelezo yoyote.
Mama, mama. Hii hapa ni 120,000 mama. Naomba umpatie. Nyingine tutamalizia. Usilie mama.
Hii 120,000. Hela nyingine nije nichukue lini?
Samani mamangu, utakuja uchukue mwisho wa mwezi huu.
Mwisho wa mwezi huu. Sasa nikija kama hamna, nachukua kilichokuwepo ndani, kitanda nini, na sepa nacho. Sitojali nini wala nini. Kwa elimu.
Mama, basi mama usilie, basi mamangu usilie. Mama, basi usilie. Mimi unanipa wakati mgumu mama, usilie basi mama.
Wewe kutoa kodi kweli? Eh? Wewe ndio kutoa kodi baada ya kupambana mimi mzazi.
Mama usilie, mama usilie basi mama. Unavolia mimi unanipa wakati mgumu mama.
Kweli matatizo hayana hodi. Nimeamini matatizo hayana hodi. Mwanangu nacha kusoma leo unatoa kodi. Hiyo pesa unatoa mwanangu mimi. Tima,
Mama.
huyu mwanaume umemtoa wapi?
Mama, unamjua huyu?
Ndiyo namjua. Umemtoa wapi?
Wewe nakuachia 1000 yote kubwa hiyo. Wewe jielewe.
Hapo unavyoniona mume wangu. Hiyo 1000 nimeenda kununulia unga na sukari kumtengenezea mtoto uji.
Toto? Yaani wewe baada ya kuthamini mmeo unamthamini mpuzi. Huyu mpuzi ndio unamthamini wewe. Sikiliza nikwambie kitu kimoja. Yaani nikajua unafanya jambo la maana. Huyu katuni huyu, huyu katuni huyu. Ndio hela zangu zote zinaishia hapa. Sikiliza nikwambie. Sikiliza nikwambie mwanamke. Nitakufanya kitu kibaya. Nitakufanya kitu kibaya. Lisa, niambie pesa yangu iko wapi?
Mume wangu nakwambia kweli mimi sijachukua hela zako. Mbona unapenda kunionea?
Wewe, pesa yangu iko wapi? Lisa, pesa yangu iko wapi? Niambie pesa yangu iko wapi?
Sijachukua hela yako. Mume wangu. Haya sio maisha yako unanifanyia hivi kweli. Haya maisha yako unanifanyia hivi kweli mume wangu. Kila siku unapenda kunisema unaninyanyasa mume wangu.
Sikiliza. Nakunyanyasa? Yaani mbele ya pesa yangu nakunyanyasa. Nimevuta senga baharini mwezi mzima, nimeweka ndani. Hatunaishi wawili tu. Kwa hiyo kuniambia Tima kachukua pesa.
Hapana mume wangu.
Niambie pesa yangu iko wapi? Mama Tima, nakuja nikwambie kitu kimoja. Sitaki nikuone. Mkataba mimi na wewe tushaishana.
Nimekosea nini mimi baba Tima? Nimekosea nini baba Tima mimi?
Sitaki kusikia makelele yako tena. Sitaki ujaze watu hapa ndani kwangu. Sitaki ujaze watu.
Mungu naomba unisamehe mume wangu.
Baba, siku zote kwa nini hukuniambia kama wewe ni babangu? Umekuwa ukinilazimisha kila siku nikulete nyumbani. Angalia sasa, mimi na wewe sasa hivi tumekutana kimwili baba, bila kujua
Wewe ni babangu. Ndiyo mama, sio mara moja wala mara mbili baba kukutana naye kimwili. Pesa zote ambazo nilikuwa natoa kuhusu kodi, baba ndo alikuwa ananipatia mama.
Sio mimi tu ambaye tunatelekeza watoto. Haya ni mambo ambayo Mama TIMALISA. Mama TIMALISA.
Unasemaje?
Mama TIMALISA. Mama TIMALISA. Mama TIMALISA. Nisamehe basi mama. Nisamehe mama, najua makosa yako. Najua mke wangu makosa yangu mke wangu. Mke wangu. Najua. Mimi nimetembea na mwanangu. Mwanangu. Nisameheni jamani mimi. Nisameheni jamani mimi. Mimi najua makosa yangu ni yapi. Nimetembea na mwanangu mimi.
Hivi unajua kiasi gani nilivyopata shida? Hivi unajua kiasi gani ninavyonyanyasika mimi? Napambana kwa ajili ya mwanangu, unakuja kuniharibia. Umekuja kuharibu maisha ya mwanangu kama ulivyoniharibu mimi, si ndio?
Bua mimi mke wangu nimekosea mimi. Nimekosea.
Nyanyuka. Nyanyuka. Mbona napata shida mimi, mbona nateseka mimi, mbona nateseka mimi? Kichwa gani hilo nipe Mwenyezi Mungu?
Hebu nisamehe mama yangu.
Mungu Mungu, one huruma mimi. Maisha yangu yameharibika mwanangu.
Mama, naomba unisamehe sana mama yangu.
Mungu.
Mama, nakuchukia sana baba.
Mungu. Umenipa adhabu. Umenipa adhabu. Nimekutembea na mwanangu mimi. Nimetembea na mwanangu mimi.
Ndio mwanangu, soma. Japo ni maskini, lakini nakwambia soma.
Siku chache baadaye, TIMALISA pamoja na mama yake aliweza kumsamehe baba yake na kupatiwa huduma ya maombi na maombezi na kuanza kuishi pamoja. Tangu hapo familia ilikuwa na upendo na amani. TIMALISA aliweza kufanikiwa kusoma hadi kufikia chuo kikuu. TIMALISA, funzo kwa jamii.